Kuna mambo ambayo ni mafumbo, Mungu kayafumba, yanaonekana, lakini wanadamu hawana uwezo wa kuyachanganua kabisa kabisa. Kwa mfano, jua linapochomoza huwa limepoa alfajiri, linapopanda linaongeza nguvu na mwanga unakuwa na moto, linapoenda kuzama linapoa tena mpaka linazama. Matabaka ni yale yale. Mashariki matabaka ya hewa ni yale yale. Saa 6 mchana, saa 7 matabaka ni yale yale juu huko, na magharibi saa 12, saa 1 matabaka ni yale yale. Kwa nini jua lichomoze limepoa, alafu liongeze nguvu, alafu lizame tena limepoa, wakati matabaka ni yale na maisha atmosphere ni ile ile? Sayansi inasema kwamba jua ili kuonekana limepoa kiasi kile, hususan linapozama magharibi kule, lionekane limepoa alafu jekundu jekundu vile, wanasema matabaka haya ya hewa inatakiwa yajirudie mara 40. Matabaka ya hewa yatakiwa yajirudie mara 40 ndio jua lipoe vile. Lakini Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake kalipoza kwa neno kun fayakun. Kwa hiyo pale kanuni zote zimevunjwa, hakuna cha fizikia pale wala mathe wala geography, kila kitu kimevunjwa pale kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kuyaamini haya, nenda katembelee baadhi ya sayari kama utakuwa na uwezo inshallah. Nenda kwenye masari ya 4 ukaone jua linavyochomoza kwa nguvu, linakwenda hivyo hivyo na nguvu zake, linazama tena kwa nguvu. Kwa nini? Kwa sababu Masi haina matabaka hewa, haina atmosphere, na hii ndio sababu ya mawe makubwa vimondo kuingia kama vinavyotaka. Sisi hapa kwetu Mwenyezi Mungu kaweka matabaka hewa, stratosphere, kuna troposphere, kuna ionosphere, exosphere, kuna mesosphere. Matabaka hewa yamewekwa juu. Kuna ozone layer, tabaka la hewa safi, ozone layer lipo hapo juu ambalo linalinda mionzi mikali ya jua isije kamdhuru mwanadamu huku chini.